Kichwa ninacho, uwezo wa kusoma ninao, wananchi wa Kigoma mjini wananikubali, wananchi wa Kigoma mjini wananikubali. Hivi Baba Levo unasoma nini? Hapana, wananchi wangu, najua huko mbele mtataka Baba Levo agombee, alafu atawekewa kakitu ambako kamekaa kisheria, mtakwama, mwezi kumpata Baba Levo. Kwa huo ni mtego. Kukubali kama Baba Levo asisome akapata vyeti, huo ni mtego. Sijui kama unaelewa. Nakumbuka mzee wangu wakati nafanya kazi kwa mzee wangu Diamond Platnumz ambaye ndo ananilipia ada kwenu. Yeye ndo anayelipa na amesema Baba Levo usitoe shilingi 10, nalipa kila kitu. Nilikuja, nilitolewa redioni na kitu kinaitwa ithibati. Umeelewa vizuri? Nina talent. Diamond Platnumz anajua kabisa Baba Levo anaingiza pesa ambayo inaweza kulipa wafanyakazi wengine wa Wasafi zaidi ya 27. Sijui kama unanielewa. Alafu inakuja kigezo cha ithibati, Baba Levo anatakiwa atolewe, makampuni yanarudi nyuma. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kuna kipaji kilikuwa kinahitaji support ya vyeti ili kiendelee kuhudumia. Mzee wangu tangu nimeondoka pale Wasafi na walizimaga na mitambo. Maana niliondoka mimi, aliondoka Kitenge, aliondoka Juma Lokole, aliondoka Zembwela. Angalia hizo talent zote, lakini kwa sababu ya vyeti tulikwama. Kwa hasira wale wazee wa ithibati, nikasema bwana, acha mimi nikagombee ubunge ili na mimi nikawajadili kule bungeni. Sasa hivi na mimi nawajadili kule kupitia waziri wa habari mzee wangu mzee Makonda, au sio bana? Kwa hiyo nadhani mnaona namna ilivyo. Unaweza kuwa una talent, una kila kitu, lakini kuna kitu kinakuja kama mnaita disclaimer au disclaimer, si disclaimer, utanifundisha walimu wa English hapa. Kuna kitu kama kanakuwa kama kakikwazo hivi ambako kanakufanya usifikie lengo, na kikwazo chenyewe ni vyeti.